Nakusalimu tena kwa jina la Yesu, jina la pita majina yote, ambalo limetuokoa kwetu sisi wanadamu tunaishi kwa neema ya jina hilo. Haleluya. Hakuna jina la pita majina mengine isipokuwa ni lile la Yesu aliyefufuka, ule mwamba tuliookolewa kwao. Haleluya. Jina la Bwana lihimidiwe kwa ajili yako. Namshukuru Mungu kwa ajili yako, Bwana wa majeshi ambaye ametuleta siku ya leo. Na leo tutakuwa na kazi moja tu ambayo itakuwepo mahali hapa. Haleluya. Nayo muda sio mrefu inaenda kutangazwa rasmi. Haleluya. Mwambie jirani yako kazi ya ukombozi inaendelea. Mrudie tena kwa mara nyingine. Mwambie tena kwa mara nyingine. Aya, amesikia vizuri eh? Basi leo tutakuwa na kazi moja ya kuikataa laana iliyotoka katika kizazi na kuivunja vunja isifuatilie kizazi chetu. Haleluya. Basi hilo ni tangazo la moja kwa moja, nitaieleza kwa undani zaidi. Haleluya. Na baada ya hapo tutakuwa na kazi hii moja tu ya kuivunja na kuizuia laana hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Moja kwa moja niseme katika utangulizi ni kwamba katika maisha yetu sisi kila siku tunajitahidi kuomba, wengine wakifunga, lakini hatupaswi kufunga kama inavyosema kufunga, lakini inatakiwa kuzuia na kuvunja ile mikataba inayotokana na kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Haleluya. Neno la Mungu linasema hivi: yeye anapatiliza maovu ya baba zao, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, hata cha nne. Sasa hapo ndipo tunaanza kupata pointi kwamba ule uovu unaopatilizwa kizazi hadi kizazi ni uovu upi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunayo haja ya kuomba kwa sababu tukiokoka maisha yetu yanakuwa katika maombi, na tunapona katika maombi tunapokuwa tumeingia hekaluni mwa Bwana kama jinsi ilivyo. Na nitakueleza jinsi gani laana inaweza ikatafuna maisha ya mtu hata kama mtu ameokoka, lakini usipoingia na kusema, maana yake utakuwa bado unahangaika na maisha. Roho zile chafu zitaendelea kukufuatilia, sio kwa sababu ya kwamba ulitenda dhambi, hapana. Ni kwa sababu kuna tamko ambalo lilisemwa ikawa agano, na pia kwa sababu kila kitu kinachoongelewa huwa kina maana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukitafakari au ukitafakuri neno la Mungu linabainisha kwamba moja kwa moja unaweza ukawa umeandamwa na matatizo muda mrefu sana, muda mrefu unasumbuka, hauwezi kuomba, hauwezi kuendelea, umefanya vibarua vya aina mbalimbali. Ile laana inazuia maisha yako yasiende mbele, unafanya kazi unarudi nyuma. Tumekuwa tukiona watu wengi, mfano kuna bwana mmoja aliwahi kuombewa hapa, ana leseni ya gari, anaendesha magari makubwa, lakini haijulikani vita yake ilianzaje. Sasa hii ni mtu wa kutembea barabarani, alishatabiriwa sana juu ya ile leseni, hakuna kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Alishatabiriwa vya kutosha, ameenda kwa manabii, leseni ya magari makubwa semi. Sasa uangalie laana inavyorudisha nyuma maisha. Unaishi kwenda mbele, lakini inakurudisha nyuma. Mtu alikuwa na duka, baadaye utashangaa anaanza kuuza mboga mboga. Laana inatafuna maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vigumu sana kujua jambo hilo. Lakini ukija ukatafakari au kutafakuri juu ya neno la Mungu, linafungua bayana mambo hayo ambayo inatokana na laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tutakuwa na kazi moja, kukataa hiyo laana ya kizazi cha kwanza, cha pili, Cha tatu, cha nne ambacho tuko sisi tunaishi, kisifuatilie watoto wako. Haleluya. Kisifuatilie maisha yako, kisifuatilie biashara yako, kisifuatilie uhai wako. Haleluya. Sema laana hiyo naikataa kwa jina la Yesu. Siku za utumishi wa Samueli ziliambatana na hiyo laana, ambayo laana hiyo hakuitenda Eli wala hakuitenda Samueli, lakini ubaya ulikuja kupatikana kwa Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hivi, ubaya ambao ulitendeka kwa kizazi cha Eli kumpa utawala Samueli ambaye ni baba yake huyu Eli kwa Samueli, kulileta shida katika utumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kulileta shida, na hiyo shida ilikuwa ni laana ambayo ilishika kizazi cha wana wa taifa teule la wana wa Israeli. Ndiko nasikia sanduku la Bwana ndiko lilikoanza kutwaliwa kwa mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo sanduku la Bwana lilianza kutwaliwa hapo. Mungu amekuweka vitani ili upigane, lakini akiwa yeye ndiyo wa kwanza na anajua kwamba leo maadui walioachia laana yako hawatakuweza kabisa kabisa. Haleluya. Ni neno la kuaminiwa kwamba katika utumishi wa Eli kumekuwa na shida, lakini laiti kama angelitambua Eli kipindi chake kwamba laana hiyo alipaswa kuomba, lakini alinyamaza kimya. Na ndio maana tunasema uombe kama wewe, maana hamna anayehusika baada ya hapo, sio baba yako, sio mama, sio shangazi, sio bibi, hakuna anayehusika, ni wewe na mimi katika sehemu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu haachi kutoa taarifa. Mungu haachi kutoa nini? Taarifa. Na taarifa hizo ni kama unavyozisikia sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama unavyofanyaje, unavyozisikia kwamba saa yako imefika ya kuifutilia mbali ile laana ambayo imeshika maisha, imeshika huduma, imeshika afya yako, imeshika kila aina ya kile unachokifanya. Kuna hatari hii, ngoja nikwambie ile moja. Hatari ya kwanza ni hii moja. Kuna majira unaishi kana kwamba uko salama, lakini unaumwa au hauko salama. Sasa hatari iliyopo kwamba unaumwa alafu hujui kama unaumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Au haumwi lakini unajua unafanyaje, unaumwa. Sasa hapo ndipo kwenye shida. Maana kuna mtu ukamwambia omba juu ya laana, anasema hapana, mimi nimebarikiwa sana. Lakini kuna jinsi ukiambiwa umepewa taarifa, ni shida kujua kama je, unaumwa au hauumwi. Na wakati haumwi kumbe unaumwa. Na wakati haumwi kumbe unasema ninafanyaje? Ninaumwa. Sasa kuna hatari hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema hivi, watu wasemapo amani amani, ndipo uharibifu wafanyaje? Huwajia. Maana yake wewe unaita amani lakini nyumba imeharibika. Mji umekwisha kubomoka. Haya mambo yote tunayoona hapa duniani, unasikia vita, unasikia kuna shida ambayo inatokea kwa dunia, kupanda kwa uchumi, kupanda kwa maisha, gharama zote za maisha. Tunaangalia kwamba kuna vizazi ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kuhitimisha ile vita ambayo imekwisha kutabiriwa toka mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia imeshatuambia au neno la Mungu linasema nyakati za mwisho ufalme utapigana na ufalme, mataifa yatapigana na mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii vita tunayozungumza sisi ni ile ya ufalme na ufalme, na ufalme huo unaotangaza habari ya maisha yako, Ndipo maana unaweza ukashangaa ulizaliwa mzima, ukaishi, imefikia mahali fulani unaanza kupata ulemavu, unaanza kupata shida, unaanza kupata uvimbe, unaanza kupagawa na mapepo. Ni sababu kuna maneno ya maapizo ambayo yanaambatana na hiyo na yanaambatana na siku zako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikwambie, ni somo la ushauri kwa maisha yako. Tutakapokuwa tunaomba, lazima uende ndani ya kile ambacho kinakusumbua, lakini ukiwa umelenga kwamba hii ni laana iliyotamkwa na wazazi ambapo hatuijui sisi, lakini itajulikana, maana yake imehifadhiwa kwenye ufalme, na pale utakapoweza kutamka ndipo mwisho. Mara nyingi wakati Mungu akiwatokea watu anakwambia sema hili, lakini mtu anasema hapana, anabishana na ile sauti, na kumbe ndo majira ya ukombozi wake yamefika hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa watu wengi walikuwa wakienda wakimwendea Yesu, wanasema hivi, turehemu mwana wa Daudi, turehemu mwana wa Daudi. Wakawa wanaenda wanasema kile kiini, nasema na maisha ya mtu ambaye amesumbuka kwa muda mrefu, lakini nimekwambia ufunguo wako uko kwenye hiyo laana ya kizazi. Leo dili na hicho kizazi, ukiambie mimi niko katikati yao, lakini sio miongoni mwao. Haleluya. Siku zote tunaingia kanisani, hebu angalia, watu wengi walikuwa wakiugua, wakiumwa kansa, wengine wakapona. Utashangaa kansa mpaka uchomelewe mionzi, si ndio? Mionzi ile mikali kuua wale wadudu wanaoshambulia ngozi. Lakini kuna neno ambalo likiingia ni zaidi ya kuua wadudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo hilo neno linalofanya kazi, ni zaidi ya kuua wadudu. Bwana atajidhihirisha kwako jioni ya leo. Haleluya. Kwa hiyo kazi tunayoifanya sio kuzuia, ni kuzuia na kuiangamiza kabisa laana hiyo. Hatimaye tutaona maisha yanaenda sawa sawa katika Kristo Yesu. Haleluya. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12, tungelianzia mwanzo, lakini nimeeleza kwamba Eli na Samueli walikuwa pamoja, lakini Eli ni baba yake Samueli. Sasa baada ya utawala wa Eli tunaona anampa kazi ya utumishi wa Mungu Samueli, amemwachia kazi. Nimesema hivi, ni vibaya kuona, yani ni vibaya kuona uko salama wakati unaumwa na kuona unaumwa wakati uko salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie jinsi gani mfano neno hili limezungumza, halafu baadaye tupate pointi yetu ya kwamba hiyo laana kuizuia tutaizuiaje. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 3 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema hivi: siku hiyo nitayatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli katika habari ya nyumba yake tangu mwanzo hata mwisho. Kwa maana nilimwambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu alioujua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye hakuizuia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa watoto wake au ndugu zake walileta laana, lakini yeye hakufanyaje? Hakuizuia. Kwa hiyo tunapata pointi ya kusema kwamba hapo Mungu alitaka azungumze. Wakati aliambiwa, alipewa taarifa, aliambiwa nitafanya jambo ambalo kila atakayesikia katika wana wa Israeli atafanyaje? Ataziba masikio. Sasa wakati Hezekia alipougua, Alipelekewa taarifa, si ndio? Na akaambiwa Bwana amesema hivi, hakika utakufa wala hautafanyaje? Hutapona. Lakini akasema, lakini mimi siku zote nilikuwa naenda kuabudu kwa Bwana. Kwa nini nisimkumbushe zile sadaka zangu na zaka nilizokuwa nazipeleka? Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa amekumbuka, akasema ngoja nitamkumbusha Bwana. Ikiwa vyema, akaenda ukutani, akawa anazungumza na Mungu. Akawa yeye na Mungu, akamwambia Bwana, yatosha. Kumbuka zile sadaka. Mungu akarudi anamjibu kwa kipindi kingine, akamwambia nimekuongeza miaka ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia amemwongeza nini? Miaka ya kuishi. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa Eli alijiona yuko salama. Halafu pia na Samueli akajiona yuko salama. Utagundua kwa nini ulikuwa unazika kila mwaka kipindi cha nyuma, lakini sasa uziki. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yale hakujua kama Eli anaumwa kwa ujumbe wa Bwana. Na hakuna mgonjwa anayeondoka ameugua hali yake ni mbaya. Yule ambaye hajasikia neno la Mungu, achana na wenye mapepo. Ambaye hajasikia neno la Mungu, huyo ndo mgonjwa zaidi kuliko hata wanaoanguka na mapepo. Ninarudi kwenye mistari yangu ile, nasema ni vibaya kama hujui unaumwa wakati huo unaumwa, na ni vibaya kusema uko salama wakati hauko salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuizuia. Tunaona kumbe Bwana alitaka aizuie. Na wewe zuia laana yako jioni ya leo. Izuie ile laana ambayo inakwamisha maisha, inafanya usifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea pale mbele. Yeye mwenyewe hakuizuia. Twende mstari wa 15. Naye Samueli akalala hata asubuhi, akaifungua milango ya nyumba ya Bwana. Samueli akaogopa kumjulisha Eli maono hayo. Bwana Yesu asifiwe. Akaogopa kumjulisha Eli maono hayo. Kumbe Bwana alimtokea akamweleza. Kuna mambo mengi yanatokea katika ukilala usiku wa manane, unayaona, ndizo taarifa hizo. Unalala unaona uko mashimoni, uko makaburini, unapiga makelele, hakuna msaada. Unawaona jirani hawakusikii, ila unahitaji msaada usiku wa manane ukiwa umelala. Hizo ni taarifa ulizopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni taarifa ulikuwa ukipewa. Haya ni maono, sio kwamba Mungu aliwatokea katika, alikuwa anawatokea katika njozi, yakawa ni maono. Ukifuatilia kule mbele, aliponyamaza, shida ni kunyamaza au kutokujua unaumwa kitu gani. Ukiendelea kule mbele zaidi, tunaona kwamba hasara kubwa ilianza kutokea baada ya Eli, yes. Baada ya Eli kunyamaza na baada ya Samueli kunyamaza. Mungu hapo alipokuweka kwenye familia yako kama mama, kama baba, wewe ni mtumishi wa Mungu, unahusika kuombea watoto wako, kuombea maisha ya ndugu zako walioko nyuma. Kama wewe unaishi salama, lakini ndugu zako wanakupigia kila siku kuna misiba, basi leo simama kwa ajili ya hao ndugu zako. Haleluya. Usiseme kwa sababu wao hawajaokoka shauri yao watajua wenyewe. Hapana, wewe ndiye mtumishi wa Mungu mahali ulipo. Haleluya. Usiseme shauri yao, hapana. Wewe ndiyo mlango wa kwanza kwao, kwa watoto ambao wewe umeokoka kwenye familia ni wa kwanza, basi ombea hao ndugu zako. Baada ya kujitoa ukoo wako pamoja na watoto wako. Unajua sisi tunaishi, kuna maisha baadaye tena mengine, si ndio? Wataishi, kuna kizazi kinakuja, kiko nyuma yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki tulichokibeba, ndio maana kuna kipindi tunaombea tumbo la uzao, tunaombea kila kitu, misingi yote, miaka, kila kitu tunaombea. Ni kwa sababu ya kizazi kitakachokuja.
Wasiyakute maneno ya uvumi ambayo yalinenwa na vizazi vilivyopita. Kwa sababu kama mzazi atakuzaa hajakwambia kifungo ulipofungiwa, Mungu wetu sio mtesaji, tunakataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu sio mtesaji, tunakataa. Haleluya. Ukishalikamilisha lile neno kwamba Mungu wetu anatupenda sisi kama watoto wa wana wa ufalme, tukiyajua hayo, maana yake tumeaminiwa na yeye kuishi katika kizazi hiki kwa upendo wa Yesu Kristo ambaye alitununua sisi kuja kutangaza habari njema, ili kwamba misingi ya ufalme wa giza iweze kutikisika, iachie kizazi chetu, iachie watoto wetu, iachie kila kitu tunachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni shida mahali kokote kama utatembea halafu usijue. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, kuna hasara kubwa ilisababishwa na mtumishi huyu. Hatumlaumu, lakini alinyamaza kimya, akaona yuko salama. Kuna vitu unaviona katika ndoto, ili vikome lazima useme hii ni mwisho. Laana ya ndoto mbaya ndipo mwisho. Unaanza ukurasa mpya, na kama bado, maana yake kuna neno linaendelea zaidi la ushauri ili isitokee hasara kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli amenyamaza, tunaona ametokewa na Bwana. Bwana anakutokeaje? Anakupa taarifa kama ulivyokaa hivyo bure tu. Maana hatununui kwa sadaka uponyaji, hatununui kwa sadaka nini? Hatununui kwa sadaka maombi. Sadaka ni maisha yetu, tumejitoa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa pointi hii twende mbele. Baada ya hapo Samueli akapelekwa vitani. Amepambana na marafiki, alikutana na maadui wabaya mno wanaitwa Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ushindi wa Samueli ulikuwepo hapa mwanzo. Ushindi wa Samueli kwa siku zilizokuwa zinakuja ulikuwepo hapo mwanzo, alipopata zile taarifa za Bwana na sio vitani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile vita ya Samueli, utaona Wafilisti wa kwanza walipoenda kupigana, walipoingia kazini, wale Mafilisti waliwafyeka wana wa Israeli wengi, 2000 walikufa vita vya kwanza. Wakaenda mara ya pili wakafa 3000. Pia na sanduku la Bwana ikaanza kutafuna ile laana, mpaka unasikia kifo cha Eli baba yake Samueli kilitokea hapo. Baada ya kutoka vitani, anasema kule hata wale watoto wako wawili wamewamaliza wale maadui, wamewaua na wenyewe. Mzee amejikalia pale kwenye kiti, amepokea taarifa, alishasahau kama Bwana alikwisha kumwambia huku. Maana yake Mungu hawezi kukwambia neno kama hakuna vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi. Kwa nini akwambie vita wakati vita haipo? Yeye anakupima kwa lipi? Vita ni vya Bwana. Haleluya. Sasa hasara ikawa kubwa, ikawa wanapitiana ndugu kwa ndugu. Ndio maana nikasema usisahau kumwombea ndugu yako. Hata ukiweza kumkumbuka kwa jina, taja jina lake atoke kwenye laana hiyo. Maana wengine huwa tukiomba vinywa vyao vinashikwa, wala hajui aombe nini, yumo humu humu, anakuwemo kabisa na kila kitu anafuatilia. Lakini tukishaingia kwenye maombi hawezi kutamka, hawezi kuongea. Utajua kabisa tayari hapa ile laana imeshika nini? Kizazi. Ngoja nikwambie, siku moja unasikia mtumishi wa Mungu Ayubu. Ayubu ana waraka ambao alilani siku ya kwanza ya kuzaliwa kwake, na akasema siku niliyozaliwa mimi isihesabike kabisa. Wala yani anasema na yule alaniwe yule aliyesema kumetungwa mimba ya mtoto wa kiume mule tumboni, akaanza kuilani siku.
Sasa tunajua Ayubu alikuwa ni mtumishi wa Mungu na alikuwa mcha Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watoto sijui kama walijua kama laana ilikuwepo, hakuambia, lakini kuna waraka mzima amesema hapo yote, siku, miezi. Ndio maana unaona unahangaika kutoka, tunahangaika kutoka kwenye maisha, tunahangaika kila kitu, ugonjwa mara unakurudia, ni kwa sababu muda umelaniwa, siku imelaniwa, mpaka siku ya kuzaliwa. Tunaona kuna watoto wengine wanatupwa. Mtoto kabla hajatupwa kuna maneno yanasemwa, baba likafe mbali. Bahati nzuri unakutana na Msamaria mwema, anafanyaje? Anakaokota kale katoto. Kumbe mama alisema kakafe mbali. Hujawahi kuona watoto wanatupiwa kwenye choo mule ndani? Unafikiri utatupia mtoto bila neno lolote? Mzoga sema huu mzogo ukafe huko ndani. Unakutana na Wasamaria wema wanakaokota mule ndani, kanaendelea kuishi. Samueli ilikuwaje? Musa ilikuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikwambie hivi, maadui wako unaowaona leo hautawaona tena kesho. Haleluya. Unajua neno la Mungu ni zuri mno, linapenda kushauri. Hapa yote tuliyokuja ni kwa sababu ya mashahidi, lakini kama mtu mmoja atasikia akitii, basi atakula mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna haja ya kusukuma mtu lazima ufanye hivi. Sikia neno la ushauri linakutosha sana. Hili litakupa nguvu ya kuendelea. Hakuna neno linalofanyika pasipo neno kutamkwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa tukiangalia, hata ukiangalia matukio ya kwenye mitandao utaona, siku moja nilikuwa naangalia kwenye mtandao, kuta baba na mama wamechukizana, wanachinja watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanachinja watoto mbele ya watoto wao, wanachinja watoto. Utaona unaambiwa siku za mwisho zitakuwa za hatari mno. Matukio ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunapokuwepo mahali kama hapa, ndipo mahali pa kuanza kujenga msingi wa maisha yako pamoja na kizazi chako chote. Hakuna pepo atapita kwenye maisha yako akakuweza. Hakuna msukule utapita ukala kwenye nyumba yako. Hakuna shida itakayoingia, maana ilitokana pengine hukusema. Kila mahali Mungu alipokuwa akiwatokea anamwambia kwa Yeremia, ukisoma kitabu cha Yeremia, nabii Yeremia pale, kila alipokuwa akikutana naye anamwambia, mwanadamu tabiri ukaseme hivi, simama juu ya mlima, sema haya maneno, sema. Maana yake kulikuwa anataka kutengeneza maisha mapya katika ufalme huo ambao watu walikuwa wakiutumikia, ambao ni wa Kristo Yesu. Haleluya. Twende pale mbele. Nakwambia nataka nieleze kiundani hii laana, baadaye tupate muda wa kuomba. Haleluya. Narudia 15. Naye Samueli akalala hata asubuhi, akaifungua milango ya nyumba ya Bwana. Samueli akaogopa kumjulisha Eli maono hayo. Basi Eli akamwita Samueli akasema, Samueli mwanangu. Naye akajibu, mimi hapa. Akamuuliza, ni neno gani alilosema nawe? Na kusihi usinifiche. Akamwambia, na kusihi usinifiche, Mungu akufanyie hivyo, akufanyie hivyo hivyo, na kuzidi ukinificha lolote katika hayo yote Bwana aliyosema nawe. Basi Samueli akamwambia kila neno, asimfiche lolote. Naye akasema, ndimi Bwana, nafanya alionalo kuwa ni jema. Samueli akakuwa naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake na lote, hakuliacha neno lake lolote lianguke chini.
Nao Waisraeli wote toka Dani mpaka Beersheba walitambua ya kwamba huyo Samueli amewekwa kuwa nabii wa Bwana. Naye Bwana akaonekana tena huko Shilo, kwa kuwa Bwana akajifunua kwa Samueli huko Shilo kwa neno la Bwana, nalo ni lile Samueli nalo neno la Samueli likawajia Israeli wote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiendelea ile sura nyingine ya 4 inaeleza mambo yote vita ilipoanza kutokea. Walitoka hapo baada ya kuwa amekabidhiwa, lakini hatujaona mahali Eli alipoomba. Alinyamaza, maisha yakaendelea, akakuwa umri. Maono hayo aliyapata akiwa mdogo, lakini umri uliendelea, akakua katika kimo, na baadaye hatukuona mahali alipoomba, lakini alikuwa ameshawekwa kuwa mtumishi wa Mungu mpaka na wana wa Israeli wakatambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe nyumbani kwenu wanatambua kuna mtu aliyeokoka, lakini unasema nini juu yao? Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema nini juu yao hao watu? Una braza yako, una baba yako, wengine anaishi, unasema nini? Wanajua kabisa. Maana toka ulipookoka uendi kwenye sherehe, misiba pengine natokea huendi, lakini wanajua huyu mtu amefanyaje, ameokoka, lakini wewe unasemaje? Haleluya. Tutarudi baadaye kwa Samueli. Twende nikupeleke kwa Ayubu sura ya 3 mstari wa kwanza, sura ya 3. Hapo ndipo tutaenda kukomboa majira yetu vizuri ya utumishi wetu na kila kitu. Yaani leo hakikisha ubakizi kitu. Haleluya. Muombe sana Mungu akukumbushe. Amen. Mwambie Bwana nikumbushe jinsi ninavyoenenda ili kusudi nisije nikasahau. Haleluya. Sura ya 3 Ayubu inasema hivi: baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilani siku yake, na kuilani siku yake. Ayubu akajibu na kusema, naipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba. Siku hiyo na iwe giza. Unaweza ukawa unafanya happy birthday, kumbe siku yako kwa baba yako iko na roki. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umeandaa kuku, unaandaa nini, unazaliwa, kumbe siku iko. Kuna haja ya kuijua siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Ayubu hakuna alichobakiza. Alipokuwa anatamka ana uzao. Alikuwa na uzao pia, lakini unaposema wewe, yani hivi ni vifungo ambavyo sio rahisi sana kuvitambua. Umeokoka na Yesu unamtaja vizuri, pepo wenyewe wanakukimbia, lakini kuna mahali wanakukamatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo hawatakukamata, maana umeshapata neno la ufumbuzi. Haleluya. Kwa hiyo ukianza kuitoa laana, toa siku ya kuzaliwa, ile siku ya kuzaliwa. Wengine walipokuja mule hospitali kuja kukuangalia, unalia bado kitoto kidogo. Wanauliza, huyu ni mtoto gani? Wa hakika wanasema hataolewa huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikuta kidume hivi, kama umezaa mtoto siku hiyo ya kwanza, so wewe utakuwa na furaha unapokea wageni, si ndio? Wageni wanakuja kuangalia wewe mtoto wako wa kiume, utasema wa kiume kweli huyu. Wanaanza kumng'onga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pengine wengine katika kujifungua anarani maneno kupitia yule mtu aliyempa pamoja ujauzito kule mtaani. Anasema yule nyani alaniwe na huyu mtoto alaniwe. Mtoto anazaliwa na nyani au na binadamu. Maisha yale Mtoto ukija kumlea lazima atafanana na tabia zile za nyani kulingana na ile neno, na yeye hatajua. Unajua kuna wengine ukija ukimwangalia kabisa, kuna mtoto anafanana nyani kabisa. Yaani unaona masikio, sikio liko hivi refu refu hivi. Mdomo kama unaelekea hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta kumbe alibadilika baada ya kuwa neno hilo la kuwa nyani limemkaribia. Ndipo tunaanza kusikia na majina ya laana yanatoka pale. Kwa Ibrahimu kulikuwa na maneno ya laana, Ibrahimu mwenyewe. Na ukitoka hapo ukieleza pale kitabu cha Mwanzo ukisoma, ukija kufuatilia yale maneno ya laana yakaja yakafata majina ya laana kwa uzao wa Esau na Yakobo, na ndiko alikotoka kina Yusufu. Majina yote pale yalikuwa yanapewa majina kulingana na kile kizazi. Kuna watoto wa mashindano walikuwepo pale, wamepewa jina la mashindano. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani baada ya ule uzao wa Ibrahimu kuwa umeenda mbali zaidi, wakawazaa huko kina Yakobo, wamezaliana vizuri, wamekuwa kile kizazi chake kilipoendelea kule. Sasa yale majina yote, laana inaweza ikawa kwenye jina, na ndio maana lazima uwe unakumbuka. Ndio maana unasikia Mungu wetu anaitwa Jehova nikumbushe majina magumu hayo. Jehova Mekadishkemu. Mungu atutakasaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu afanyaje? Atutakasaye. Kwa hiyo ndiko maana utaona hata misingi ya kizazi chetu, kila kabila lina majina yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yale majina yanatolewa kulingana na maisha ya mtu, kulingana na chimbuko lake. Wengine wanaitwa Kalekwa, maana yake aliachwa. Katika majina ya Unyamwezini huko, Kalekwa aliachwa. Mayila alizaliwa njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajijua wewe kama ni Manyangu, sijui Kirajagara ye, sijui nani nani, utakutana nayo hayo. Ndio utasikia mtu ana jina la uji, la nyumbani, la uji. Ili uji aupate wanatumia anwani. Lakini hiyo ndiyo anwani halisi ya maisha ya mtu, jina la uji wanasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wanapokupata wakianza zile ibada, wanakupata kwenye jina hilo ambalo kwalo limeteuliwa kama ndiko kiti chako unachokikalia siku zote. Lakini tukirudi katika neno la Mungu lenye nguvu tena la jua makusudi, wanapoanza ibada hawakioni kiti chako, we mwenyewe ulishaondoka. Maana ile wanapokuita kukulani hawatakupata tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuendelee hapa. Kitu cha kwanza tumeona alikuwa akizungumza Ayubu, amepanua kinywa chake, na ni mapema sana akaanza kulani siku yake. Ameanza na siku, akaendelea pale mbele, akasema naipotelee mbali kabisa. Mstari wa 4, paka na mimba. Kitu cha kwanza mimba, cha pili hicho, mimba ni cha pili. Mtoto mume ambaye alitamka kama kuna mtoto mume aliyetungwa kwenye ile tumbo alaniwe na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua maisha inafika mahali mtu anamchanganya mpaka anaanza kutamka vitu ambavyo sio vizuri. Sasa tunaendelea pale mbele. Inasema hivi, siku hiyo na iwe giza, Mungu asiangalie toka juu, wala mwanga usiangazie. Happy birthday to you. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ishikwe giza, giza tupu kuwa yake, wingu na likae juu yake, chote kifanyacho siku kuwa giza na kiitishe. Tena usiku huo na ushikwe na giza kuu, Usihesabiwe katika siku za mwaka, wala kutiwa katika hesabu ya miezi. Ameanza na siku, alianza na siku, akaenda kwenye tumbo, akaenda na mwezi. Utashangaa mpaka miaka iko mle. Bwana Yesu asifiwe sana. Tazama usiku huo na uwe giza na tasa. Unateseka na utasa, kumbe uko kwenye ufunguo unaitwa laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hapa vyote vimezungumzwa hapa. Usiku huo uwe tasa, maana yake kama tumbo lilitajwa, mengine yakafuata huku chini, maana yake yalikuwa yanaambatana na lile neno la laana la kwanza, kufuata yale ambayo ni ya kuongezea, kumaliza kabisa kila kitu. Ndio maana nikakwambia hivi, usibakize chochote. Unajua kusiriba eh? Wale mafundi wa zamani kule kijijini kulikuwa na nyumba. Mimi kujenga nilianzia zile nyumba za kusukuma na jiwe hivi, wanazijua sana kule kijijini. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakandika udongo, alafu ule udongo unachanganya uji fulani, baada ya kuikamua ile gongo, si unaifahamu gongo? Baada ya kuikamua yanabaki makapi. Yale makapi unaenda unachanganya na udongo. Ukishachanganya na udongo inakuwa kama sementi. Unakandika nyumba, unasiriba vizuri, unasiriba, unasiriba, unapata pakulala. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kipindi hicho unajua ukiishi maisha ya giza, kumbe giza linaweza likatoka kwenye kizazi cha baba. Tulikuwa tunaishi maisha ambayo yani kuingia ndani unawasha nini? Wanasema chenge ile, sawa. Unapiga kiberiti, unawasha, unaenda unawahi kulala chumbani kule, unawahi, unamulika namna hii. Unawahi kulala upaone wala upakulala, si ndio? Ukimaliza zile nyasi unaweka chini, unazizimu, utaziwasha kesho tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe siku za giza zilitokea wapi? Kwenye kizazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikwambie hivi, mtu wa Mungu, ushauri ni bure, kama kwenda polisi ni bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakuijia mheshimiwa, mheshimiwa, panda panda panda, twende. Unajua utusaidie upelelezi. Ukifika kule uulizi makofi yako yamejaa, yako store. Na kuna jamaa wameandaliwa wapigaji kuliko unavyofikiria. Akikutwanga ngumi unakumbuka kwamba kuna siku nianze kuongea na uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakupiga, yani pepo wanakugeuza kukupeleka jela. Na maanisha hicho sio polisi unavyofikiria. Pepo amekufunga gereza, na hilo gereza la laana. Lakini Bwana leo atajitwalia utukufu kwako. Haleluya. Tumeishi siku za giza ni kwa sababu ya giza ambalo limetamkwa. Na kama unaziishi siku za giza, leo zitakuwa na mwanga milele. Haleluya. Unajua Yesu, ndio maana tunaenda kumaliza kwa jina Yesu ambalo alisema nuru ilikuja duniani wala lile giza halikuiweza. Yesu akipita kwenye maisha yako, ile laana inabadilishwa kuwa baraka. Haleluya. Yaani hapa mimi nasema na mtu tu mmoja ambaye nazungumza maisha yake halisi. Anasema endelea, endelea, maana ndo ukombozi wangu umefika. Haleluya. Maana tunapoingia ibadani kuna wengine wanahitaji fedha, wengine wanahitaji waume, wengine wanataka miujiza, waokote mapesa. Utaziokota tu, maana benki ziko. Haleluya. Tulikuwa tunasema mtu mmoja sema wanaopenda misiba si waende Ukraine au Urusi. Sisi hatuipendi misiba, si ndio? Na wale ndugu tunawaombea. Wanaopenda kuzika, hamna cha kuzika. Kuna mtu mmoja tu amekiingiza kile kizazi. Ugomvi unaanza na mtu huyu. Nasema hivi, na kama ulimi uwezavyo kuwasha moto mkubwa ukiwa mdogo, unaishi kwenye ukoo, hilo usilikatae. Kila mtu yuko kwenye kabila hapa, wapo Wamang'ati, sijui Wasubi, wengine Wasumbwa, Wengine sijui wa wapi. Kuna Marekani hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Itatoka hata kama ni mizimu ya Kinigeria. Yesu ana lugha hii. Akisema toka, hakuna linalobaki. Haleluya. Hakuna linalobaki. Neno moja tu toka linatosha. Nalo ni kwa jina la Yesu. Haleluya. Watu wa Mungu, kuna saa nyingine inatakiwa usikurupuke hata kuomba. Inatakiwa uwe unajua unatoka wapi, unaenda wapi. Siku zetu ziko pamoja. Hapa duniani unaona ikiwa saa 9 wote ni saa 9. Lakini kwenye ufalme wa giza kuna wengine kama wanaishi hiyo laana, kuna neno la giza. Lakini hapa duniani tunaishi kwenye dakika moja, wote wanadamu, dakika hii, saa hii. Na kama ni kufanikiwa, tunafanikiwa kwenye masaa yale yale. Uniambie, hao matajiri wenye fedha waliopata kwa halali wana siku mbili katika siku moja za kwetu? Si hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna haja ya kuwa unatulia. Siku nyingine kama Mungu amekujalia kupata kariziki, ili muone vizuri Mungu, nunua hata kama ziwa. Nenda supermarket. Unajua pepo wakishaona unaingia supermarket wanaanza kujua huyu kumbe Yesu anamfahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanaogopa na mle si hakuna kuuliza bei. Unauliza wakati unatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia kuna watu wanaishi kwenye giza. Wakiona kuna watu wamekaa mahali fulani, wamepaki magari. Magari meusi tu yote au ya bei. Unaona ST pale kuna nini nini, yamepaki magari. Utaona mlokole akiwa kanisani ana nguvu, anasukuma mapepo ya Nigeria, anayapeleka kuzimu, anayarudisha, anayambia nyie sasa mchuchumae kichurachura na chakula tu kile cha 10,000 pale kupita na mini testi walau chai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjamani, katika mafanikio au katika kukuza akili lazima ufike mahali useme hivi wanaokula pale ni watu au sio watu. Ila usiende pale ukaanza kupiga faa, toka mapepo makubwa nyinyi, sijui mmekula sana. We nenda ujifunze, hata kama ulikuwa umejitisha mboga mboga, jifanye unajipitisha na kamboga kako mule au kamchicha kako kauze. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaanza kukua kiakili, unaanza kuona kwamba tayari kuna maisha mengine katika Kristo Yesu. Licha ya haya, na unaanza kuijua haki yako kwamba sasa hapa nilikuwa kwenye giza, na sasa ninatokaje kwenye giza? Ninatoboaje kwenye giza? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kupambanua. Mwanafunzi wa Yesu siku zote anakuwa kwa mafundisho, anaanza kujitafakari mwenyewe. Nisema siku na riziki nzuri, nenda sehemu ya hoteli kubwa, una 5,000 huwezi kukosa chai pale ya 5,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine hapo wanasema sasa hizo ndoto hata injili tumeiacha. Tulia nikwambie, injili ni maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huko mbinguni hatupaelezei kwa sababu hata mtaa mmoja tujui. Zinaitwa mbingu basi. Tunajua na wazee 24. Tena Yohana ndo kapelekwa Patmo. Jege akapaona. Na sisi tunaamini hilo kama ufalme wa Mungu upo na yaliyoandaliwa yapo. Lakini hapa akasema ombeni hivi wakati wamemfuata wanafunzi, Bwana tufundishe kusali. Akasema semeni Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie, utakalo lifanyike duniani kama wapi? Mbinguni. Hiyo laana haitakufuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukishakaa ukaanza kusikia Mungu anasema nini, unaingia kwenye hilo neno, nasema yote uliyosema lifanyikalo mbinguni na duniani, hili la kwangu. Unataka lifanyike jambo gani leo kwako? Bwana Yesu asifiwe. Sio rafiki yangu mmoja alienda kala kwenye hoteli ya kifahari, hajauliza bei, akanywa chai, chapati inauzwa 2,000. Akala chapati mbili Na chai 1000. Alipolipa pesa akalipa 10,000, alilipa 1000, akasema labda imemaliza bili, akamwambia bado 4,000. Akaitoa. Alivyotoka pale akaenda pembeni akaanza kulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kulia, sema toka nizaliwe mimi sijawahi kula chakula cha gharama, chai tu, chai tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akalia we, akalia. Akambia ndivyo vilivyo hapa baba. Sisi tuna kaunta wetu, hamna mahali pa kwenda kujiuliza kupunguza bei. Pungujaga, pungujaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kulia mpaka waleo kikaza jamaa, hiyo chai sitaisahau. Yaani sijawahi kutumia 5,000 kunywa chai tu. Kumbe unaweza ukawa unaishi kwenye giza wakati unatakiwa uishi. Angerudi mara ya pili angezoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika utafiti wa neno la Mungu linatuambia hivi, lazima tuwe tunanyumbulika katika maisha ya maombi yetu, tusikalili. Siku zote ukikalia pepo wakati kuna kitu ambacho kinahusika kwenye agano la kizazi cha kwanza, inakusumbua mno. Bwana Yesu asifiwe. Usianze kulia kwa yale yaliyotokea, lakini kaza vigingi vyako. Haleluya. Kaza vigingi vyako viwe sawa sawa. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Yeremia sura ya 18 inasema hivi: neno hili ndilo lililonijia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi alikifanyizia tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. Leo Mungu ameona vyema kufanya kuifinyanga ile laana yako kuwa baraka. Yeye ameona vyema kufanya hivyo. Na mstari wa 5, ndipo neno la Bwana likanijia kusema, e nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana, angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu. E nyumba ya Israeli, wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari ya ufalme, kung'oa na kuvunja na kuangamiza, ikiwa taifa lile nililolitaja litageuka na kuacha maovu yake, nitagairi, sitatenda mabaya yake niliyoazimia kuwatenda. Na wakati wowote nitakapotoa habari ya taifa na habari za ufalme, kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo tutakazania hapa. Amesema hivi, wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kung'oa, kuvunja na kuangamiza, ile laana atakuwa imegairiwa tena isihesabiwe kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba. Bwana Yesu, Bwana mtakatifu, Mungu wa majeshi, dunia yote na vilivyomo umevijaza wewe, nasi wanadamu tunaoishi chini ya jua ni mali yako. Bwana, tokea mwanzo umetangaza habari ya ukombozi, habari ya kupanda upya maisha yetu na kung'oa visiki vilivyoshindikana vya kutoka kizazi cha kwanza, cha pili, hata cha tatu kilichopatilizwa kutokana na maovu ambayo sisi hatukuyatenda.
Na mengine tulitendeshwa. Bwana Yesu, jioni ya leo mapingu yote yahusikanayo na laana yaanze kulegea kwenye maisha yetu, yaanze kulegea, anza kulegeza hayo mapingu ya laana kwa jina la Yesu Kristo. Mahali kokote ambako kuna mkatari wa kamba ya uovu ambayo inasema laana juu yetu, kwa jina la Yesu Kristo, sema nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu. Laana yoyote ile iliyotamkwa kwenye maisha yangu nakataa kwa jina la Yesu, naikataa kwa jina la Yesu, naivunja hiyo laana, naing'oa hiyo laana, naibomoa hiyo laana, naiharibu hiyo laana kwa jina la Yesu. Anza kubomoa hiyo laana, sema nabomoa hiyo laana, naiangamiza hiyo laana, naichoma. Wote wanaohusika na laana nachoma kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, laana ianze kuyeyuka yenyewe. Haya, kataa hiyo laana. Sema nakataa hiyo laana, nakataa hiyo laana, nakataa hiyo laana, nakataa hiyo laana, nakataa hiyo laana. Laana ya babu, laana ya mabibi, laana ya mashangazi, laana ya ukoo, nakataa, nakataa, nakataa. Nakataa, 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 nakataa. Wewe usianze, anza, endelea kuomba, anza kuomba, sema nakataa. Endelea kukataa. Laana naivunja, naibomoa. Anza kubomoa laana hiyo, kaza nguvu, ongeza. Sema nakataa hiyo laana ya mababu, laana ya vizazi, laana inayoua, laana ya magonjwa, laana ya uvimbe, laana ya mikosi, laana ya misiba, laana ya kuibiwa, laana ya kupoteza, laana ya kuharibikiwa, laana ya kuharibu mimba, laana ya siku, laana ya kutokuolewa, na ikataa. Vunja vunja hiyo laana kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Usiangalie mtu anasema wewe mwenyewe. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, navunja hiyo laana leo, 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 leo navunja laana iliyotamkwa kwamba usiolewe, ikatae. Laana iliyotamkwa kwamba utabebwa mimba, itakufa, haitakufa. Kataa, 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 kataa. Kataa hiyo laana, vunja kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu nakataa, kwa jina la Yesu nakataa. Haya, moto uanze kulamba hiyo laana. Ita moto ulambe hiyo laana. Sema moto, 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 kwa damu ya Yesu ianze kutenda kazi ndani yangu, ianze kutenda ndani kazi, ianze kutenda kazi kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Wewe fungua vifungo vyote vya laana. Anza kukataa kifungo cha laana ulichokilisi, vunja. Kataa kabisa kwa jina la Yesu. Vunja laana hiyo. Kataa laana ya kizazi. Nazuia hiyo laana. Sema nazuia hiyo laana. Nazuia hiyo laana. Naiharibu hiyo laana. Laana inayozuia mafanikio, inayozuia biashara yangu, nazuia, nazuia, nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa. Endelea kuomba, omba, omba, omba. Usinyamaze kimya mbele za Bwana, endelea kuomba, wala usizimie moyo, usizimie moyo, endelea, endelea kuomba. Mwambie nakataa hiyo laana. Kataa, kataa mwenyewe, sema nakataa, kataa, kataa, kataa kabisa laana inayokufanya wote vibaya, kataa kwa jina la Yesu. Endelea kujitetea mwenyewe, Yesu yuko hapo. Sema nakataa. Unashika biashara inakufa, kataa. Unafanya kitu hakiendi, kataa. Sema laana haifanyi kazi tena kwa damu ya Yesu, haifanyi kazi kwangu na watoto wangu.
Vunja hiyo laana, kataa kabisa. Vunja laana kwa ndugu zako, vunja laana kwenye afya yako, vunja, vunja, vunja kwa jina la Yesu. Jinasue kwenye laana, jinasue. Toka, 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 toka. Haya waliofungwa na laana na waanze kutoka sasa, watoke mahali waliko, roho zote zilizofungwa laana kwa jina la Yesu. Mahali kokote najichomoa, sema najichomoa, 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 najichomoa kwa watu wenye laana. Mimi sijalaniwa tena, mimi siko kwenye laana, kazi yangu haijalaniwa, watoto wangu na watoa kwenye laana kwa jina la Yesu. Afya yangu naitoa kwenye laana kwa jina la Yesu. Mikono yangu naitoa kwenye laana, tumbo langu nalitoa kwenye laana, mikono yangu, macho yangu nayatoa kwenye laana kwa jina la Yesu. Tumbo langu la uzao nalitoa kwenye laana, maisha yangu nayatoa kwenye laana, huduma yangu naitoa kwenye laana kwa jina la Yesu. Vunja, vunja hiyo laana kwa damu ya Yesu. Vunja laana hiyo, hiyo inahusika na maisha yako. Vunja, vunja, vunja. Endelea kuvunja, vunja. Endelea kuvunja, usinyamaze kimya. Sema na miaka yako, sema na saa yako. Wakati ukiwa unasafiri, laana isifanye kazi kabisa. Wakati unatumika hapa, laana isifanyike targeti ya kukuangusha kwa jina la Yesu. Laana haitafanya kazi. Naibomoa, naiharibu, naiangamiza. Hiyo laana iangamie. Choma hiyo laana, angamiza, choma kabisa. Naiangamiza hiyo laana, naichoma, navunja kwa jina la Yesu. Bwana anafinyanga upya tena maisha yako. Amen, amen. Sema kwa jina la Yesu, kama neno lako lisemavyo kutoka Yeremia 18 linasema, wakati ulipowadia wa kuharibu, wa kuvunja na kung'oa na kuangamiza uovu wote, laana yote, na leo laana iliyoshika tumbo langu, mikono yangu, nyota yangu, maisha yangu, kwa jina la Yesu naiangamiza, naichoma kwa jina la Yesu, naiangamiza, haitafanya kazi kwa jina la Yesu. Kwa watoto wangu haitafanya kazi, kwa ndugu zangu haitafanya kazi, kwenye huduma yangu haitafanya kazi. Leo, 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 ewe laana, na kufutilia mbali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe laana, hauna nafasi kwenye maisha yangu, kwa watoto wangu, kwa ndugu zangu, kwenye kazi yangu, kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Piga kelele kwa Yesu.